Ambavyo hutovifanya.
Na tukisema hapa licha ya kusema kuingia utumwani, unajua pale tuseme unanunua maradhi, yani pale, yani kipato chako kwa sababu ni kidogo, kwa ule mshangazi, kwa maana yani pesa anazokupa, kwa maana pale unanunua maradhi sasa.
Mm. Mm.
So kusema ni kipato, kwa sababu kwa sometimes unajua unajiingizia shida mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakwambia umalio bahati.
Mm. Mm.
Sawa bwana. Watu wanakwambia bwana umalio bahati, kwa sababu ukija kuangalia, ukija kutembea tuseme kwa hii daa tu, naamini 90% ya vijana wa daa wote ni wanywa ile nini vyuma vizito, sawa, kwa sababu ya kuingiza yani yani gym.
Mm. Vyuma vizito unamaanisha nini? Jimu au vyuma vizito ndio hao mashangazi?
Yeah, yani ni gym, yani kunyanyua vyuma
Maana eh.
Maana mpaka hao ni gym tosha,
vizito ili watunishe misuli, yani kujaza mwili uwe mkubwa ili kuingiza
Mm.
wakitafuta muonekano.
matamanio zaidi. Shansoma hapo, yani kutengeneza matamanio kwa mshangazi ili umtamani zaidi.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba au mashangazi mnawazungumzia wanapenda mwanaume mwenye nini?
Muonekano mzuri.
Mwenye kifua kikubwa, kidari eh?
Achana la kidari.
Eh.
Zamani ilikuwa kwamba ambao wanavaa vibaya walikuwa ni dada zetu. Sasa wanaoongoza kuvaa vibaya ni sisi wavulana, kaka zetu.
Kuvaa vibaya, kuvaje?
Yes, yani tuseme wanawake walikuwa wanavaa manake kwamba wamtamanishe mwanaume.
Mwanaume nusu uchi.
Sasa ile imegeuka kwa sisi wavulana.